Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana mimi kunipa fursa hii ya kuchangia hoja hii iliyoko mezani inayomhusu mbunge mwenzangu Godbless Lema. Mheshimiwa Mwenyekiti, Kamati ya Haki, Kinga na Maadili ya Bunge ipo kisheria ndani ya Bunge na ipo kikanuni, lakini kabla ya kuanza kazi ya kamati hii tulipewa instrument. Tumepewa kanuni za kudumu za Bunge toleo la 2016, tulipewa sheria ya kinga na madaraka ya Bunge, lakini pia tulipewa katiba ya nchi hii ili kamati hii itende haki. Na kamati hii, mwenyekiti, inafanya kazi kwa kanuni ya nyongeza ya 8, kanuni ya 4 inayotaka, na naomba kwa faida ya bunge hili ni nukuu kwamba kanuni ya 4 ya kanuni za nyongeza ya 8 inasema kamati ya haki, maadili na madaraka ya Bunge itatekeleza majukumu yafuatayo: A, kuchunguza na kutoa mapendekezo kuhusu masuala yote ya haki, kinga na madaraka ya Bunge yanayopokelewa na yatakayopelekwa kwake kwenye kamati hii na Spika. Na B, kushughulikia mambo yanayohusu maadili ya wabunge yatakayopelekwa na Spika. Mheshimiwa Spika, swala la Godbless Lema chimbuko lake lilitokana na kesi ya Mheshimiwa Profesa Asadi aliyetamka maneno kuhusu dharau na kuliteremsha hadhi ya bunge akisema bunge hili ni dhaifu. Lakini swala hilo lilishadidiwa na Mheshimiwa Halima Mdee aliyesema pia yeye ni mbunge mzoefu na ana hakika bunge hili ni dhaifu. Lakini Godbless Lema, Mheshimiwa Godbless Lema alishajidia zaidi, naye akasema kwamba yeye ni mbunge ana vipindi viwili, naye anashajidia kwamba bunge hili ni dhaifu. Kisheria Godbless Lema alikuwa joined, aliunganishwa na kesi ambayo aliikuta. Kwa hiyo akathibitisha kwamba na yeye pia anafanya kosa hilo hilo kwa ushahidi alionao yeye mwenyewe. Mheshimiwa Spika, ulimleta Mheshimiwa Godbless Lema aje athibitishe kwenye kamati kwamba anao ushahidi wa kutosha kwamba bunge hili ni dhaifu. Shahidi huyu neno shahidi linatumika kwa ajili ya wabunge wanaokuja kwenye kamati. Shahidi huyu alipofika kwetu alithibitisha, alisema kwamba na yeye bado anaamini kwamba bunge ni dhaifu, kwa hiyo anakiri kwamba alifanya kosa hilo na alithibitisha kwamba na bado anang'ang'ania kwamba ni kosa hilo. Lakini msemaji alitangulia hapa, ndugu yangu Mnyika, Mheshimiwa Mnyika amekoti kifungu ambacho hajui kwamba tulikitumia au tukitumia cha sheria. Tunatumia sheria mara nyingi kwa watu ambao hawahusika. Alikoti kifungu cha 33 na angekoti na cha 26 pia cha sheria ya kinga na madaraka ya bunge. Lakini sisi tunatumia sana kanuni hizi kwa ajili ya wabunge ambao ni wanachama wa bunge hili, na angekwenda kwenye kifungu cha 74 kingemsaidia zaidi kupata majibu kwa nini Lema amechukuliwa hatua. Na mimi kwa faida ya wabunge wengine ningependa kusoma kifungu cha 74, wale wenye katiba, wenye kanuni za kudumu za bunge. 74, mheshimiwa mwenye, inasema hivi kifungu cha 74, kanuni ya 74 4, bunge linaweza kuzingatia ushauri mwingine wowote utakaopokelewa na kamati ya haki, utakaotolewa na kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge kuhusu adhabu anayostahili kupewa mbunge aliyekiuka masharti ya kanuni hii. Lakini na kanuni ya 5, kanuni ya 74 kifungu kidogo cha 5 inasema bila ya kujali masharti ya fasili ya 4 ya kanuni hii, bunge linaweza kumchukulia hatua nyingine za kinidhamu ikiwa ni pamoja na kumsimamisha kazi mbunge yeyote atakayetenda kosa chini ya kanuni hii. Kwa hiyo kanuni aliyojielekeza Mheshimiwa Mnyika sidhani kama aliamini kama tuliitumia sisi. Lakini nini maana ya kamati hii, kazi ya kamati hii, Mheshimiwa Spika? Sisi katika kamati ya maadili tuko pale kwa ajili ya kutumia kanuni, kusahihishana wabunge, Kwa wabunge ambao umewaleta wewe kwenye kamati yetu. Lakini huyu Mheshimiwa Lema ambaye ni shahidi wa mwisho kwa swala hili, alipokuja kwetu hakuonyesha hata kidogo kujutia kosa alilolifanya. Alithibitisha kwamba amelifanya na akatuambia tulipompa nafasi ya mwisho aseme, akasema moja, nawaombeni kabisa kabisa msinihurumie. Narudia, tulipompa ruhusa aseme chochote kwamba sisi tunataka kumtia kwenye hatia kwa sababu amevunja kanuni kwa kulidhalilisha bunge kwamba halifanyi kazi, nasema bunge hili ni dhaifu. Akasema naiomba kamati hii isinionee huruma na wala isinipe msamaha. Sasa sisi tulibaki na jambo la kushangaa sana, Mheshimiwa Lema, tulipotaka unamwambia hakimu, we hakimu, usinihurumie mimi na wala usinisamehe, we hukumu. Imetupa tabu sana. Tukafikiria mambo makosa ya nyuma ya Mheshimiwa Lema. Mheshimiwa Lema huyu alipoitwa mara ya kwanza kwa kosa jingine la kudharau bunge kule Dar es Salaam, alisema naomba nikatafute wakili, na alipokuja alipopewa fursa hiyo hakurudi tena. Kwa hiyo jana alipokuja alikuwa na wazo hilo kwamba naomba mnisamehe nikatafute wakili, lakini tulipomwambia bwana wewe unaweza kujitetea, akaongea mambo mengi sana ya kujitetea, lakini sio kujitetea ili asamehewe, ya kusema mambo mabaya kuhusu bunge na kwamba hili bunge kweli halina uwezo na uwezo wa spika si. Alisema maneno mengi kwenye kamati ile na akatuma salamu tukwambie Mheshimiwa Spika kwamba unavyoendesha bunge sio vizuri, na tukamwambia aeleze, hasemi lolote la maana, akijaribu tu kusema kwamba mimi nathibitisha kwamba bunge hili ni dhaifu. Kamati ilimtia hatiani kwa adhabu ambayo Azimio limeomba, na mimi Mheshimiwa Spika naunga mkono adhabu hii ya mikutano mitatu, na kwa kweli kamati ingeomba zaidi mikutano zaidi ya mitatu iliyoombwa. Sababu kubwa ya kumpa mikutano mitatu ni kwamba bunge linakaribia mwisho, tumetaka awepo kwenye mkutano wa mwisho wa bunge hili. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha, naunga mkono hoja.